Jana bwana anasema haya madhahabu huna tena. Alafu nashangaa nimeyakuta.
Hizi hapa dhahabu. Ah, ndio muone sasa, ndio ujue yule hana contact yoyote na bichwa lake kama boga yule pale. Pua lake kama gong'ole, unaona?
Mimi nikashangaa nimezikuta hizi.
Wewe mwenye pua kama gong'ole una akili wewe. Mimi uniwezi na nitakuumiza sana kichwa.
Jana anasema huna tena hizi dhahabu zimeenda.
Gedele wewe. Hizi hapa. Hizi hapa alimasi hizi hapa. Alimasi zote ninazo hizi milioni 35. Yeye angekuwa nazo angeenda kucheza kamari. Pale yenyewe gorofani anadaiwa. Ana umeme ana nini, kakatiwa umeme kwake huko. Mimi sitaki kuongea sabini niongee. Ana umeme pale gorofani kakatiwa ruku. Gari lake limezuiliwa isipaki, ni bovu. Kila siku mosha magari anajikata. Kila siku mosha magari anajikata, hali ya bovu. Liliko nje limepaki pale, limewekwa kwa upgrade kule kwa dikisa. Bovu. Ana gari mpya, hata mimi namshinda na gari ya milioni 40 ile pale naendesha. Mimi hapa namshinda.
Na anasema nataka kulipia kodi 700,000.
Ana uwezo la kisaba hiyo, acha kamari. Kwenye kamari kwenye kafukuzwa kule. Kaacha paka laba. Unajua Baba Levo akitembea na nguo na kila kitu kwenye gari. Kaacha paka laba kwenye kamari kule. Anatembea na sandals kama Mwalimu Hassan. Mimi nitabishana na mtu mjinga.
Kawaida bwana.
Yeye akiziona rahisi udenda unamtoka.
Hebu muonyeshe vizuri.
Hizi hapa ndugu yangu. Riziki mwanzo wa chuki, zahabu zinakutoa roho na uwezo unakuzimiliki, una uwezo huo. Wewe mcheza kamari tu utavaa mashaba.
Kwa hiyo ukiona pesa udenda unadondoka.
Hana chochote, maisha yake bado ya nyuma. Sasa mimi mtu mmoja na maadui watano, mimi si ndio ukweli wa maisha.
Okay.
Mimi si ndio napokuelewa, mimi ndio Doni Yaia, mimi ndio Bon Town, Dotto Magari influencer, na mtasubiri na mtaumia sana vichwa ngedere nyinyi.
Wewe ndio kweli wa maisha eh.
Mnaleta maisha shofu ya uongo.
Doto, wewe umeishi maisha mengi sana, maisha ya kawaida ya watu wanaoishi maisha ya kawaida unayafahamu sana. Mtu kama yule Baba Levo anavyoleta kauli ya kusema kwamba maisha ya kuishi chumba kimoja umekitenganisha na pazia ni ya ajabu.
Ana uwezo huo, ana uwezo huo. Mimi maisha yangu yale pale nimepanga chumba na sebule. Kwa nini nifiche? Chumba kimoja na pazia baka misie. Maisha yale yalikotokea kwao Mbwinde huko. Na lile jitu halina akili, ndio maana lilikosa tena ni udiwani, sio mkuu wa mkoa wapi huko.
Kigoma
Kigoma huko alikuwa kagombelea udiwani, hana akili. Wananchi waligundua mapema kama hapa zero brain, ndio maana kakimbilia Dar es Salaam. Sasa huko ataniweza mimi mwenye mji wangu? Mimi ataniweza? Kama watu wa Kigoma wenye akili wakagundua huyu mtu zero brain, hata tukimpa udiwani ni hamna kitu.
wakamkataa.
Wakamkataa, ndio kaja huku kapata nafasi. Na nafasi yenyewe alopata umbea haina shughuli yoyote. Anakuja kushindana na Dotto Magari influence, utamweza wapi mji wangu? Mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Uniwezi na elimu yako dunia hiyo. Una akili wewe.
Sema Doto, kuna muda ukisikia hizi kelele zao unasema da, alhamdulillah, asante Mungu.
Kwanza ndo nashukuru wanazidi kunipa umaarufu. Sawa nyie mazoba. Maana hamwezi kutangaza matangazo yenu ya ubalozi au wa chupi sijui wa miswaki mpaka mumtaje Dotto Magari. Maana juzi ulikuwa unapewa ubalozi wa chupi sijui miswaki, umemtaja Dotto Magari. Na mjinga mwenzio alopata ajali mara tatu yule kule. Eti nitamnunulia ST, yeye mwenyewe ST ana gari refu ka chupa ya chai. Umoja wako wewe, nyinyi nyie na nitakuumizeni vichwa. Nyinyi dunia mtaijua Dotto Magari ni nani.
Unawapasua sana.
Bado hamjafikia huko kushindana na Dotto Magari.
Unawapasua sana. Na huna elimu, huna mganga.
Sina elimu wala sijui kusoma na sijai kwenda hata kwa mganga. Nyie kila siku mnaonekana kwa mara Rufiji mara wapi. Gedele nyie zero brain. Kazi mnayo. Na marundo nao kama kawaida, semeni nyie. Na magari yenu hata mnishindi. Mimi natembelea gari la kifahari kushinda nyie. Mnajifanya mna makampuni makubwa, sijui mikataba ya chupi, sijui mikataba ya nini, sijui ya miswaki, sijui ya wajusi, hamnifikiki maisha. Ngedele na pale ndo nakokaa kijitwa nyama. Pale kibanda umiza ndo ninakokaa mimi Dotto Magari influence. Maisha yote nenda rudi, hata nipande ndege mara 100 sibadilishi maisha yangu ya mazingira ya maeneo.
Doto, umeniambia umepanga chumba na sebule. Kodi unalipa shilingi ngapi?
Siwezi kujisifia sana habari za kodi. Kodi yangu kwa mwaka tunaweza nikalipa kama milioni 3. Kwa sababu miezi 6 nalipa milioni na laki mbili. Sijui umenielewa?
Miezi 6, milioni 1 na laki mbili.
Laki mbili. Kwa hiyo kwa mwaka inaweza kama milioni Sasa wale angalie tu, nakaa milioni wapi?
Milioni 2 na laki nne.
Unakaa milioni suwali unarudia. Unakaa milioni unaonekana kwenye majumba ya kamari unadhalilika. Mapenzi yake kayavaa kama ya jeje yale. Acha bwana. Yaani mimi ndo Dotto Magari nitawaumiza vichwa nakwambia. Yeye yule MC wake Mario, yule mwingine Mapua, yule.